Nichukue fursa hii pia kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa wakati ule, lakini pia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa sasa wa awamu hii, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kuwa na imani na mie ama na sisi, maana wizara yetu hakuigusa. Bila shaka alifika wakati akaona kwamba mambo yanakwenda vizuri, na tunaamini kwamba mambo haya yanakwenda vizuri kwa sababu ya jitihada, juhudi na kazi kubwa mnayoifanya nyinyi. Maana sisi tumekaa, lakini nyinyi ndio mnafanya kazi. Hata zikija lawama nyie. Mimi leo nilaumiwe na rais au waziri mkuu au makamu rais kuhusu uhamiaji, na mimi sikubali, na mimi lawama nazishusha kwenu. Manake sasa nyinyi ndio mnafanya kazi nzuri mpaka leo jeshi hili linasimama, pamoja na changamoto ambazo tuko nazo. Kwa hiyo pia nichukue fursa hii nimpongeze na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kazi nzuri ambayo ameanza kuifanya ya kuwatumikia Watanzania. Hakika tumeanza kupata matumaini makubwa ambayo tunaamini kwamba kwa spidi hii tunayoenda, ambayo ipo chini ya kauli mbiu ya kazi iendelee, tunaamini tutafika mbali na tutafanya makubwa zaidi chini ya uongozi na utawala wake. Lakini chengine nichukue fursa hii nimpongeze tena Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa imani na mapenzi makubwa ya kuwapandisha vyeo maafisa wetu katika vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama. Tulikaa muda kidogo hapa tukawa tunapata lawama, watu hawajapata promotion, swala ambalo lilifika mpaka wakati likatinga mpaka bungeni hili. Ni lini serikali itawapandisha vyeo maaskari na maafisa ambao walikuwa muda mrefu hawajapata promotion? Lakini tunashukuru Mheshimiwa Rais alipoingia tu kwanza akasema wache tuwapandishe, kwa sababu watu wana sifa za kupandishwa, basi wache tuwapandishe ili lengo na madhumuni tuongeze ufanisi katika majeshi yetu haya ya vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kwa kweli idadi iliyopandishwa tumeifurahia na tumependa na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia nataka nichukue fursa hii niwapongeze. Hakika mnafanya kazi nzuri. Laiti ingelikuwa kazi mnayofanya haina maana na si ya kupongeza, leo nchi hii ingelikuwa kila mtu mmoja anapokaa basi ana raia ambaye sio raia au ana mtu ambaye sio raia. Manake nchi ikifika wakati ikawa ina wengi waliokuwa sio raia, manake hata usalama wake unakuwa mdogo. Lakini juhudi ambazo mnazifanya zote tunaziona kwa vitu vingi sana. Juhudi hizi mnazifanya, kwanza watu wanapata passport. Manake hizi hati za kusafiria watu wanapata, tena wanazipata kwa wakati, na kwa kweli wanapata pamoja na changamoto. Maana mimi mwanzo nilikuwa ninasema napata lawama, watu wanalalamika, mimi nakaa miezi mitatu sipati passport. Nakaa miezi miwili sipati passport. Sasa ingine mimi tangu sijui lakini mwisho nikafuatilia hasa kule Zanzibar. Wakaniambia changamoto wanayo wenyewe wananchi, kwa sababu ili uweze kuipata hii passport kuna vielelezo viambatanishe. Mtu anakuja hana kielelezo, akishindwa kukiambatanisha tunamwambia nenda kakitafute, anakaa kule miezi miwili hajakipata. Mwisho wa siku analalamika kwamba hajapata passport. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunafanya kazi nzuri, lakini tuongeze jitihada na juhudi ya kuhakikisha kwamba watu wanapata passport, kwa sababu wengine wanakuja wana shida tena za muhimu. Nasikia mtu anataka kusafirisha mgonjwa kapatiwe matibabu nje ya nchi. Sasa tujitahidini sana tuwasaidie watu wapate pasipoti kwa mujibu wa taratibu, na zaidi baada ya kukamilisha taratibu ambazo wao wanatakiwa wazikamilishe kwetu ili tuwape pasipoti. Kwa hiyo hii ni wapongeze, mnafanya kazi nzuri, hasa kwenye hichi kitengo cha pasipoti mnafanya kazi nzuri sana. Mimi watu wa pasipoti sijawahi kuwaona, lakini leo nimewaona. Tulikuwa tunawasiliana tu, bwana vipi, salama kwema, lakini leo nimewaona. Bwana hongera sana, kazi nzuri, kazi nzuri. Na kwa kweli watu pamoja na lawama ambazo wako nazo kuhusu pasipoti, lakini jeshi hili ama idara hii mnafanya kazi nzuri katika kuwapatia, kwa sababu hili jambo la pasipoti is a matter of procedure, ni jambo ambalo linahitaji taratibu, linahitaji hatua kwa hatua. Sasa watu wanapochelewa wao kupata pasipoti, na hapa nataka nitoe wito kwa wananchi kwamba wanapokuja kuzitaka pasipoti basi wahakikishe kwamba wamekamilisha taratibu, ili na sisi watupunguzie ule mzigo au watupunguzie ule muda wa sisi kukaa na maelezo yao bila kuwapatia hizo pasipoti. The way wanapoturahisishia Ndivyo ambavyo na sisi tuna urahisi wetu katika kutoa hizo passport. Lakini chengine nizungumze kwenye jambo hili la permit. Kwenye permit tunashukuru watu wanapata vibali, pamoja na kwamba wengine wanakuwa wanachelewa kidogo, lakini vibali wanavipata. Wengine wanashindwa kupata kwa sababu wanachelewa kukamilisha taratibu, na wengine tunakuwa tunawazuia kwa sababu wanatuomba kibali cha kufanyia kazi fulani na anakuja kufanya kazi fulani. Mwisho wa siku hatuwezi kuenda naye sambamba. Kwa hiyo nitoe wito hapa, wananchi wanapotaka kuwaombea watu vibali vya kufanyia kazi ama vibali vya ukaazi, wahakikishe watu hawa wanawapa taaluma ya kutosha. Hata na nyinyi maafisa mnapowapa, wapeni taaluma ya kutosha, kwa sababu anaweza akaja hapa akaja akachukua kibali cha kufanyia kazi ya ujenzi, lakini mwisho tukamsikia anaanza kuhubiri dini huko. Anakuja hapa anachukua kibali labda pengine cha masuala mengine, lakini mwisho tunakuja kumwona anafanya kazi nyingine ambayo inaweza ikahatarisha taifa hili. Kwa kitu cha msingi tuhakikisheni tunawapa watu vibali baada ya kuwapa taaluma vipi wavitumie vibali hivyo, pamoja na kwamba fomu na maelekezo yatawaeleza, sababu akijaza fomu lazima kuna kipengele maalumu kitakachoonyesha purposes ya kibali ambacho anataka kwenda kufanyia jambo gani. Lakini by the way niseme kwa upande wa vibali hivi, hizi permits, tunafanya kazi nzuri na watu wana appreciate na wanafurahi kwa juhudi na kazi kubwa ambayo mnaifanya, engezeni juhudi. Lakini jambo jingine ni ukusanyaji wa kodi ama ukusanyaji wa maduhuli. Hapa pia napo mnafanya kazi nzuri, pamoja na kwamba tunazo taarifa kuna wengine si waaminifu huko, wanafanya wanavyojua wao, wanafanya wanavyotaka wao, lakini bado tunaamini kwa sababu ya amount ya fedha zilizokusanywa hapa, zilizopatikana hapa, tunahesabu kwamba kazi hii nzuri. Tukiangalia huku nyuma tulikotoka na amount tulio nayo sasa hivi ya makusanyo, manake tunafanya kazi nzuri na makusanyo yanakwenda vizuri. Lakini makusanyo haya, wito wangu ni kwamba tuyaelekeze katika kulijenga zaidi jeshi hili kwa ajili ya vifaa, kwa ajili ya nyumba za makazi, kwa sababu tumeona hapa katika changamoto bado tuna changamoto ya nyumba za makazi. Raha ya jeshi hili au idara hii ni idara mkakati, si idara tu, maanake ni idara ambayo inajiendesha na ni idara ambayo inajiwezesha na ni idara ambayo inaweza kujisimamia kwa baadhi ya mambo, pamoja na kwamba huwa inahitaji fungu kutoka serikalini, lakini bado yenyewe inazalisha. Tofauti na majeshi mengine, jeshi lipo jeshi tu kama jeshi, lakini hili linazalisha, maanake linapata fedha nyingi. Ukifika wakati ukakusanya bilioni, maanake of course umefanya kazi nzuri na kubwa. Na tukipata taarifa, tukiziona taarifa za awali na taarifa iliyosomwa hapa, maanake tunakuta kwamba amount hii imepanda. Sasa kikubwa nataka nitoe wito hapa kwa jeshi hili, tuzitumie fedha hizi kwa ajili ya kuliendeleza hili jeshi, ikiwemo vifaa, ikiwemo nyumba za makazi, ikiwemo magari, ikiwemo mishahara minono. Maanake lazima bila tunafanya kazi kubwa, maanake na mishahara nayo, maanake na kasungula nako kanenepe. Mimi tunafanya kazi nzuri, maanake ukiwa unafanya kazi nzuri unapata mshahara mzuri, maanake huna sababu ya kujinyima kula, maanake nakula na wewe nzuri. Leo unakusanya tu ubwabwa pale na matunda na nini, una haja kusema kwamba unakula ubwabwa mtupu, kwa sababu si fedha ipo, hutashindwa kununua mapapai na matikiti na vitu vingine. Kwa hiyo kwa maana hii, maanake sasa tufike wakati kama kuna njia na nyingine za kupita pita huko tuone ambazo ziko kiprocedure na kisheria, basi tuwaongezee maafisa angalau sasa na wao wazidi kutononoka na mambo yawe mazuri. Lakini zaidi tuongeze nguvu katika ukusanyaji, kwa sababu bado tunasikia kwamba kuna watu huko wanapita pita huko wanafanya wanavyojua wao, hasa kwenye yale maeneo ambayo wamewekwa katika maeneo ambayo yana vitengo vinavyosimamia fedha. Tunazo taarifa tunapata huko, lakini sasa wajirekebishe, maana sisi tukija tukiwagundua, tukiwakamata, tukiwashika, hatua zitafuata. Ndio pale unapokuja ukaka ukalalamika, nimeonewa, lakini kwa sababu umefanya jambo ambalo kinyume na utaratibu. Lakini kikubwa zaidi ambacho nataka nikiseme hapa, katika moja miongoni mwa kazi kubwa mnayoifanya, pamoja na changamoto ambazo mmezitaja hapa, ni suala zima la ulinzi wa mipaka. Kwa sababu kazi yetu sisi moja, manake majeshi yote, kazi yetu sisi ni kulinda raia, kulinda mali zao na kulinda nchi kwa ujumla. Sasa na nyinyi moja miongoni mwa watu ambao mnafanya kazi ya ulinzi wa nchi, manake mnalinda mipaka. Laiti mipaka ile ingelikuwa iko wazi, nyinyi mngelikuwa, watu wangelikuwa wanapita, nchi hii isingekalika.
Tungelikuta amaunti kubwa ya watu ambao sio raia, sio halali kuishi hapa. Lakini vipi tutawatambua wahalali na wasiokuwa halali? Maanake wahalali na waharamu ni pale tutakapokaa na kufanya kazi kubwa ya kulinda mipaka yetu. Kwa hiyo hapa nataka niseme kwamba tujitahidini sana sana kabisa kuimarisha ulinzi katika mipaka. Sana kabisa, kwa sababu kule ndo kunakopita kila kitu. Silaha zitapita kule. Pamoja na kwamba kuna kule Zanzibar kuna kitu kinaitwa bandari bubu. Kuna zile bandari ambazo tunaziita official. Penda labda kwa wenyeji wa Zanzibar, Malindi pale, si wapi Mkokotoni, yako bai. Lakini ziko bandari nyingine unakuta kuna ufukwe refu ambalo watu wanaweza wakatoka kutoka sehemu moja wakaingia kupitia ule ufukwe, wakaweka chombo chao pale, wakapanda gari wakaingia nchini, usijue kwamba kumeingia watu wasiokuwa halali. Lakini pamoja na kwamba tuna maeneo ambayo watu wanaweza wakaingia. Nilipokwenda kule Arusha wanahitaji pale kunako Namanga. Nilipoenda pale nikauliza, sasa hapa, kwa sababu mimi mwanzo unajua sijawahi kwenda kwenye sehemu ambayo inasimamia mipaka. Nilikuwa nasema labda kuna ligeti kubwa limeanzia tangu nchi moja mpaka nchi nyingine, ndio mpakani hapo. Lakini nikafika nikaambiwa kwamba mpaka wetu ni huu. Nikawauliza, huu ni mpaka, lakini si yapo maeneo ambayo mengine tumepakana nao hawa watu na hayana hii mipaka? Maanake huko nako watu wanaingia, ndio hawa ambao tunawakuta huko. Utakuta numbers of Indians wapo sehemu fulani wamekaa. Tena naambiwa wengine wanakuwa wanakaa, wanatoka usiku usiku tu. Sasa wale wanapita kupitia mazingira ambayo wao wanayajua. Sisi tuendelee kupambana na wale, kwa sababu tukifika wakati tukawa kila siku tunakamata silaha za wahamiaji, kila siku tunakamata sijui madawa ya kulevya, kwa sababu kwenye mipaka ile tusipokuwa madhubuti, kila kitu kitapita pale. Pale patapita madawa ya kulevya, pale patapita silaha, pale patapita watu kama watu ambao sio halali, watakuja wataishi huko, watafanya matukio, na pengine huko kwao wametoka, wamekimbia tukio, washafanya tukio, wamekimbia, wanakimbilia huko, na huku wanakuja wanafanya tukio, maana washazoea kufanya hayo matukio, na kwa sababu pengine kule kwao wako restrictive, lakini huku wako free zaidi, kwa watakuwa wanayafanya. Kazi kubwa tulio nayo sisi ni kuhakikisha tunalinda mipaka yetu inakuwa salama. Kwa maafisa, nendeni mkalinde mipaka ya nchi yetu. Taifa hili linategemea amani iliyo mikononi kwenu. Raia wanategemea amani ambayo nyinyi mnaifanya. Kwa hiyo tusifanye kazi ya kukusanya tu maduhuli. Tusifanye tu kazi nzuri ya kutoa pasipoti na visa, sio na mapermits na kila kitu. Yetu iko salama. Tukimkuta ambaye si halali, basi tumchukulieni hatua za kisheria. Na hapa nataka nitoe wito na agizo niseme, ni marufuku afisa kumalizana kienyeji yenyeji, kinyemela nyemela na mhamiaji haramu. Wengine tutamalizana nao huko. Tunamalizana nao huko. Juzi moja nimeenda hoteli moja baada ya saa nimelala, nikuta Wahindi wengi kweli. Wamekaa hivi wana kikao chao. Kasema hapa pana tatizo hapa. Hapana usalama hapa. Lakini nikasema wache kwanza tutulie tuone hali itakavyokuwa. Lakini kwa kweli bado humu ndani mwetu katika nchi yetu tunaishi na watu ambao si halali na si salama kwetu. Kwa hiyo tufanyeni kazi ya kulinda mipaka yetu, doria, sijui misako hii iendelee, isishie tu kwamba tunafanya. Nimeona barua yako kamishna, nimeona ile ya kwa ajili ya kufanya madoria na misako na nini, nimependa, nimeiona, ambayo manake mnakuwa mnafika wakati mnatoka mnaenda mnafanya misako kwa ajili ya kuona kwamba wapi mnaweza mkawapata, na wapo. Na bahati nzuri kwa sababu ya uzoefu mlio nao mnapajua sasa wapi tukaenda tutawakuta. Time nyingine tunapata raia wema wanatupa taarifa huko, bana kuna nyumba fulani hapa bana jamaa ndo analala hapo. Lakini wapo baadhi ya maafisa wetu si waaminifu, wakitoka pale wakenda pale wanamalizana nao, wanapata chochote, wanawaacha, wanaendelea, maisha yanaendelea. Mwisho wa siku wanakuja wanatuhujumu. Tunakuja tunasikia Wasomali wamevamia wapi, wapi wamevamia wapi. Sometimes haya matukio tunakuwa baadhi yetu tunayachangia. Kwa hiyo tuweni makini sana na tuhakikishe kwamba ili nchi yetu inakuwa salama, tuimarisheni ulinzi wa mipaka yetu ili sasa nchi iendelee kuwa na amani na utulivu na salama. Sasa manake doria, misako na operation mbalimbali ziwe zinafanyika ili lengo na madhumuni haya mambo yaweze kuenda vizuri. Lakini chengine nilikuwa nataka niseme kwamba leo nimekuja hapa. Nimekuja hapa rasmi kuzungumza na nyinyi jambo ambalo nilikuwa sijapata nafasi ya kukaa na kuzungumza nanyi. Jamani, mimi mwenzenu bado mdogo. Umri wangu unataka sasa kuengwaengwa na kulelewa na nyie maafisa.
Naamini mimi nikifika wakati nikisifiwa nafanya kazi vizuri ni kwa sababu ya ushirikiano mnaonipa nyie. Mkifika wakati mkishindwa kunipa ushirikiano, na mimi nitafeli. Na ndio maana nafika wakati kuna baadhi ya mambo nikitaka kwenda kuyajibu pale, basi narudi kwenu kwanza. Jamani, hili jambo likoje? Na ndio maana hata hapa Kamishna Jenerali akiona kuna jambo kidogo anahisi hili, basi anatupa maelezo kwamba hilo lijibiwe hivi, liko hivi. Tunapata wakati mgumu, time nyingine tunajibu masuala magumu, mengine tunapeleka peleka tu ili mradi yaende, kwa sababu tunakuwa tunakosa ushirikiano. Kwa hiyo muendelee kutupa ushirikiano. Leo maana ya kuja hapa rasmi, nimekuja kufungua mlango wa mashirikiano baina yenu na mimi na nyinyi na wizara. Munisaidie ili na mimi sasa niweze kufanya vizuri. Sitaki kila siku niwe na lawama. Nimewambia wale watu wa polisi, jeshi la polisi, tushirikiane. Tukishirikiana tutakuwa tunafanya kazi vizuri, hata serikali, rais na viongozi wengine wata appreciate kazi yetu. Kwa wazee wangu nimekuja hapa, iye wakubwa wa umri, wakubwa wa vyeo, mimi sina hata cheo. Mimi nimekuja hapa leo, nataka niseme kwamba nataka ushirikiano wenu, munielekeze, muniambie, munifahamishe. Mkiona mzee Chilo naenda ndivyo sivyo, mnite mzee Chilo njoo, spidi unaokwenda sio, punguza spidi. Na mimi niko tayari kuelekezwa, kufahamishwa, nikiwa naamini kwamba nyinyi mtakaponielekeza mimi nitafanya vizuri. Kwa hiyo nikitokezea mmoja nikimpigia, bana, hebu niambie huko, nataka nikajibu swala mipaka, nifahamishe mipaka kukoje, basi munipe maelezo mazuri ili na mimi nikapate kujibu vizuri. Maana kazi nzuri ninayoifanya pale ni kwa sababu ama itatokana na juhudi ambazo mnazifanya. Nikiuliza swala la pasipoti hivi na hivi na hivi, basi ni kuoneni nyie. Nyinyi mtanielekeza. Kwa hiyo mimi nikikupigia bana nifahamishe hivi na hivi, basi naomba unipe. Nashukuru mpaka sasa hivi nikwambie Kamishna Jenerali, maafisa wako tunakwenda vizuri sana. Sina ambaye nampigia simu akaniambia we nani, unasemaje, unataka nini? Nikitaja tu jina langu. Sasa hata sitaji cheo changu. Maana sipendi kutaja cheo. Nikitaja, mzee Chilo, na mheshimiwa karibu. Napata maelekezo vizuri, nasaidiwa. Hata mwingine watu wangu wanipigia simu, tuna shida 1 2 3. Mimi namwambia tu, muone huyu mpigie, mwambie nimekupeleka mimi, wanawasaidia. Nikwambie ukweli, napata ushirikiano kweli kutoka kwa Mama Pama sana kweli kweli. Ananipa ushirikiano wa kutosha. Leo nilipomuona hapa nikasema kumbe ndo huyu, simjui. Tunaongea, tumepewa namba zake, basi mpigie huyu ndo anayehusika. Basi naongea, tunawasiliana, leo tumeonana. Mama hongera sana, nakushukuru sana kwa msaada wako. Lakini hata mzee hapa tunashirikiana vizuri tu. Tulikuwa tunawasiliana muda mrefu, hatujuani, lakini tumeonana. Na wengine tunashirikiana, tunawasiliana, lakini nashukuru tumeonana. Kwa hiyo kikubwa nilikuwa nahitaji nipate zaidi ushirikiano wenu ili sasa mambo yaende. Lakini kikubwa jamani, tuna changamoto. Na changamoto hii inawezekana ikawa inafanyika kisirisiri. Nasema kidogo kidogo wengine wasisikie. Kidogo kidogo wengine wasisikie. Na sina maana kwamba nashutumu, lakini bado tuna mambo huko tunayafanya kwenye vituo na maeneo tuletea lawama. Yapo mambo huko yanafanyika. Kuna mambo huko ya rushwa yanafanyika huko. Kuna mambo huko ya kubagua bagua, huyu apewe huyu asipewe. Kuna mambo mengine huko ya upendeleo upendeleo. Tujitahidini sana. Watu wanapeleka taarifa kunakohusika. Mwisho wa siku tunakuja kuonekana kwamba tunabagua, tuna hivi, tuna hivi. Tujitahidini kweli jamani na haya mambo. Yanakuja yanajenga sifa mbaya kwa jeshi letu. Maana akitokezea mmoja, unajua jeshi letu hili ni sawa sawa na kanzu nyeupe, eh? Kanzu ile tunavaga tukaenda msikitini au wanavaga hata watu wengine. Ikiingia kidoa kimoja tu watu hawaoni ule weupe, wanaona zaidi kile kidoto cha doa ndo kinachotokeza zaidi. Sasa akitokezea mmoja tu akionekana zile shutuma, na si wengine tunakuwa tena hali zetu sio. Na wengine mnakuwa kwenye watu wetu tunashindwa hata kukuteteeni, hata kukupigieni debe. Mwisho wa siku tunasema bana wewe, wache tu iende hivyo hivyo. Sasa tujitahidini huko. Kama kuna changamoto umeiona, hebu njoo utuambie. Wakati fulani tuko Zanzibar kule tulikuwa tunasimamia kwa kwenye bodi fulani hivi, tulikuwa tunatumia ya masuala security. Tulikuwa tunatumia principle moja tu, hunter become hunted principle. Wewe umepewa kazi ya kulinda na wewe unapewa kazi ya mtu akulinde.
Wewe unatafuta na kuna mtu anapewa kazi ya kutafute wewe. Hebu tutumieni hiyo principle ya hunter become hunted principle. Wewe unalinda, wewe unatafuta na kuna mtu kaikwa. Mimi naambiwa bwana mfuatilie daktari hapa Makakala, anafanya vipi kazi zake? Na mwingine pale mama Mapama anaambiwa bwana mfuatilie mzee Chilo, naye anafanya kazi nzuri tuliyompa kwa Makakala. Sasa tukienda na hii tutafika wakati, na sio ishie tu kwamba nimemuona kafanya au hakufanya. Taarifa zitoke, tuambizane, ili sasa kama kuna cross multiplication tufanye, wa huku tupeleke huku, kwa sababu ni bora tu cross multiplications kuliko kuja kuchukuliana hatua. Maana ni bora tukutoe bandari ya Zanzibar tukulete bandari Dar es Salaam, au tukutoe Zanzibar kuliko kuja kuchukuliana hatua nyingine sizo. Kikubwa nataka nikwambieni, tujitahidini haya matukio mengine tuyaache, kwa sababu sisi ni sehemu ya maadili. Nilikuwa hapa naisikia kauli mbiu kwanza, nimeisikia leo na kwa sababu ndo nimekuja. Moja hapa anasema uhamiaji, mnasemaje? Upendo, mshikamano, uwajibikaji na kukataa rushwa. Sasa hii hemu tuende nayo iwe, manake to implement, let's implement this saying or this logo in accordingly. To implement ama tuitekeleze vile inavyotakiwa. Tusiwe tu walimu maadili, walimu maadili, lakini mwisho wa siku mwalimu mwenyewe hata maadili hana. Anaendaje kufundisha ethics? Kwa hiyo na sisi nadhani tuna maadili yetu. Tujitahidi sana tufate taratibu, sheria na mila na hulka na silka la hili jeshi. Na ile sheria yetu, sheria namba 8 nadhani ya mwaka 2015. Kama sina uhakika sana na nini, lakini ile sheria imeeleza kila kitu, taratibu wetu. Na kila mtu kule kuna PGO kwenye jeshi, wa magereza wana yao na nyinyi mna yenu. Hemu let's follow and implement and obey, not kufollow tu. Unaweza kufuata ukafata tu, lakini let's obey this act or this law. Tufate hii sheria na hii ndio inotuongoza sisi. Tunaaminiwa sana. Tena nikwambieni ukweli, kwamba ni ukweli. Sina maana kwamba wengine hawapendezi, lakini jeshi la uhamiaji mnapendeza kweli. Na ndio maana hata mimi leo nimetaka kidogo nifanane kidogo na mnafanya kazi nzuri. Kazi mnayoifanya ni nzuri. Lakini sasa kamishna, tukae na wale watu wetu ambao tumewaweka katika maeneo yenye vitengo vya fedha. Baadhi yao wanatutia sana aibu. Wanatuaibisha sana, wanafanya vitu vya kimaajabu ajabu kule. Na kusudia yale maeneo ambayo zile points ambazo zinaingiza income. Wanafanya mambo ya kimaajabu kule. Hebu tutumie hii hunter become hunted. Ikiwezekana hata mtu usimjue kwamba huyu niliye naye amepewa kazi ya kunifuatilia mimi. Na aliyepewa kazi ya kufuatilia ajue kwamba na yeye kuna mtu anamfuatilia lakini hamjui nani. Tutakwenda vizuri. Kwa sababu kule kuna watu wanafanya mambo waliokuwa sio, mwisho wa siku wanatutia aibu sisi kama serikali, kama jeshi. Sasa na hata mingine siku hizi kuna makamera na nini, mwisho wa siku wanaonekana, alafu tunakuwa balaa na mitihani zaidi kwetu. Kwa hiyo kubwa nilikuwa nataka niseme hayo, na kwa kweli nitakuwa naendelea kufanya kazi ya kushirikiana na nyinyi mara kwa mara, na nyinyi mkiona jambo basi muniambie, mheshimiwa, kuna jambo 1 2 3, tujue namna ya kulisolve, na mimi niko tayari kushirikiana na nyinyi. Na baadhi ya changamoto ambazo mmezitaja hapa, mimi nachukua hizi changamoto nikiwa naamini kwamba hizi changamoto baadhi najua hapa mnaziweza, lakini nyingine nazichukua kama serikali, sizichukui kama mzee Chilo. Maana nataka niseme kabisa kuna upungufu wa watumishi. Tumeshawapeleka kibali chetu, we are just waiting for kibali ili sasa tuweze kupata kibali cha kufanya uajiri. Tukipata hicho kibali na sisi tunapiga mbio huko, kikipatikana basi tutaajiri. Najua inawezekana hatutofikia ile amount ya wafanyakazi tunaowataka, lakini at least tutapata kidogo. Na sometimes hata tunafika wakati hata kufanya uhamisho, kumchukua huyu kumpeleka, kwa sababu tunajikuta tukimtoa huyu replacement iko wapi? Ni kwa sababu ya hii changamoto ya upungufu wa wafanyakazi. Ukiangalia amount tulio nayo, ukiangalia amount ambayo imetajwa hapa tunayohitaji, bado hatujafikia kwenye. Lakini ufinyu wa bajeti, kamishna, mahela yote tunayokusanya hayo bado tuna ufinyu wa bajeti. Zile serikalini. Haya. Lakini vile vile vifaa kwa ajili ya operation hasa ya wahamiaji haramu, hili nalo nimeliona kama ni sehemu ya changamoto na nalichukua. Lakini makazi haya yamekuwa ni changamoto pia, na naulizwa mara kwa mara bungeni. Lakini sasa unajua kuna masuala mengine majibu yake marahisi tu kwamba basi tutaangalia bajeti, na kwa sababu hatuna namna, huwezi kumwambia mbunge. Mbunge ukimwambia pale basi mwezi ujao tutaanza kukujengea nyumba, na kuhesabia siku, na ikiwezekana halali anazihesabu moja, ikifika tu Na ukishindwa maana serikali imetudanganya, waziri hufai na hivi na hivi. Sasa tunakuwa tunawajibu majibu mazuri na wao wanafahamu, kwa sababu wanajua kwamba chochote kinachofanyiwa maana yake kinahitaji fedha. Lakini chengine vitendea kazi navyo hivi tutajitahidi navyo tupeleke hii taarifa, lakini tuna magari bado tuna changamoto, na ni kweli bado tuna changamoto ya usafiri, hasa maeneo haya ya operations, tukiwa tunafanya doria zetu inabidi tupate magari. Kwa hiyo kikubwa niseme kwamba leo nimekuja hapa kuja kuanza wale waliokuwa wanacheza mchezo wa karata. Kuna mchezo mmoja unaitwa mchezo wa makofi. Wanasema mchezo wa kwanza hauna makofi. Hata ikitokea upigwe makofi 11 hupigwi, ule unasamehewa. Sasa mchezo unaofuata, sasa na mimi leo nimekuja kuja kuwasalimia, kuja kuwaona. Kwa hiyo leo nisipigwe makofi. Kubwa ni kwamba leo nisamehewe. Sasa hayo yanokuja huko sasa ndo tutaanza sasa kuelekezana, kufahamishana. Mgeni huwezi kwenda, wenyewe wanasema mgeni hachomi nguru akanuka. Wewe mgeni umekwenda kwenye mji wa watu, afu sikio unaanza sasa kusema sitaki hiyo hivyo. Na sitaki tufike hatua ya kusimamishana kazi, sijui kutumbuana, hapana kufikia huko. That is not a system ambayo tuna sasa hivi. Tuende katika kuelekezana tutakapoona pana kasoro. Tukishindwa sasa hapo, inabidi sasa violence should be legalized. Maana kusema when the peaceful defeated, violence should be legalized. Tukishindwa sasa kutumia amani, hapo sasa tutatumia nguvu. Lakini kikubwa tushirikiane, tuwe kitu kimoja, tuelekezane, tufundishane, na afande maafisa tuwape nafasi ya kwenda kusoma. Ikitokezea nafasi za kwenda kujifunza kusoma, basi tuwape wakasoma. Ikiwa kusoma kwenye vyuo vyetu vile vya kijeshi, lakini hata ikiwa kusoma maana yake kuinquire knowledge from the university, wapewe nafasi wakajiendeleze. Mwisho wa siku tunakuja tunatoa madokta makakala humu humu. Tutatoa ma PhDs, tutatoa ma masters, kwa sababu wapo ambao wana namna na wanataka kuja kusoma, lakini unakuta pengine nafasi. Kwa hiyo tukipata nafasi na kabajeti ketu kakiruhusu, basi tuwape nafasi wakasome ili sasa waongeze maarifa.